Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, I always remind you on this platform that Rigathi Gachagua is always a man on a mission ahead of 2027 general election since he was impeached as the deputy president of this country of Kenya, despite President William Samoei Ruto trying to limit his movement within the political space under DCP party by sending goons to go and create chaos whenever he is having his own special political event under DCP party ahead of 2027 general election, whereby earlier today on Friday, Rigathi Gachagua proved the government of William Samoei Ruto wrong after storming Emurua Dikirr constituency, Nyandarua County, despite threat that was shown 3 days before visiting Emurua Dikirr constituency, Narok County. And before we proceed, allow me to play for you a clip of the video of Rigathi Gachagua injecting the government of William Samoei Ruto behind the death of the late Johana Ngeno, who died some months ago on a chopper crash. But before you watch the video, please consider liking the video. When you like the video, you automatically show us your support on what I'm doing on this platform. But before we watch the video of Rigathi Gachagua, please, I want you to take your time and listen to the CS of Interior Kipchumba Murkomen speaking behind the ongoing goonism so that you can understand that the government cannot fight the ongoing goonism in this country because they are the people that are sponsoring this goonism. How do I sponsor this goonism? Can we listen to Kipchumba Murkomen speaking so reckless?
Hii kitu ya saa yote you expect. Ni mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job, PS is doing his job, I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians, mwende muitane kwa bunge, mpigane ngumi kwa hapo, msilete kukuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii, ati ndio mcreate crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now saizi they want to say ati, "Oh, we call ICC." If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Ndane anane.
That is the CS of Interior speaking the way he wants. The CS of Interior should not speak like that. At yo, we don't need to speak about Goonism or Maranini. Really? Can we listen to Rigathi Gachagua injecting the government of William Samoei Ruto behind the death of the late Johana Ngeno, who died earlier this year on February?
Mambo ya Johana Ngeno, kifo chake. Siku marehemu aliaga dunia, alienda na ndege aina ya helikopta mahali inaitwa Endebess. Akiwa hapo Endebess akatoka saa 8 na dakika 7, ndege ikatoka ikamwacha hapo, ikaelekea Eldoret Airstrip, ikafika hapo saa 8 na dakika 29 ndio iweze kukunywa mafuta iendelee na safari. Kufika hapo ikakaa, watu wa KRA na polisi wakaona gari moja ilikuwa imekuja na mafuta. Hiyo gari ikanaswa na hao maofisa. Huyo mtu akahojiwa, akasema alitoka Lodwar Alitumwa alete mafuta ya ndege, na kuna kuwaga na mandege hapo Eldoret Airstrip. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mafuta ya ndege ya kipekee imeletwa kwa ndege hiyo. Saa ile wanaenda kuhoji yeye, wamkamate, wajue ni kwa nini ndege saa 9 na dakika 7 ikaondoka kama imekunywa ile mafuta. Sisi tunadhani ya kwamba hiyo mafuta haikuwa nzuri. Huyu jamaa alipokamatwa, simu moja ikatoka Nairobi ikaamrishwa awachiliwe aende. Kuna huyu senator wa Trans Nzoia anaitwa Alan Chesang, alikuwa aingie hiyo ndege iliporudi Endebess, waende pamoja na marehemu Johana Ng'eno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Alan Chesang asiingie kwa hiyo ndege? Sisi nataka nauliza, baada ya hiyo wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority wakaondolewa. Sisi nataka kuuliza, hapo Eldoret Airstrip iko kamera ya CCTV. Tunataka kutolewe hiyo footage kati ya saa 8 na dakika 29 na saa 9 na dakika 7, saa ile hiyo ndege iliondoka. Tunataka hiyo CCTV iletwe, Wakenya wajue huyu alileta mafuta ni nani, alitumwa ni nani, kwa nini mafuta na iko hapo Eldoret Airstrip ililetwa kutoka Lodwar? Kwa nini Alan Chesang aliambiwa asiingie kwa hiyo ndege na ni kwa nini? Kwa nini wale maofisa wanasimamia Kenya Airports Authority waliondolewa baada ya kifo?
Walike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Marekani wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani? Nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe? Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa 1 hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima na tutaendelea kufuatilia, na mimi nataka kuhakikishia nyinyi vile nimehakikishia mama, hata kama hiyo maswali haitajibiwa wakati ya serikali hii, mwaka ujao nikichaguliwa nikuwe president wa Kenya, nitaweka uchunguzi kamili na wale ambaye wanaweza kuwa walihusika watafika kotini, na nimewahakikishia huyu mama nitamtafutia haki na familia yake, na pia nitatafutia watu ya Dikirr haki.
So that is what is happening right now in this country of Kenya within the political space, where fearless Rigathi Gachagua is seriously injecting the government of William Samoei Ruto while being shown threats each and every day. Gachagua is always a man on a mission. Hata mfanyie nini. In fact, Gachagua is always happy whenever you send goons kuharibu mkutano yake, kufanya nini, huwa na feel happy because mkituma watu kuharibu mkutano yake, ndiye anakuanga na strategy ili next time apate kitu ya kuongelelea. Do you know that Rigathi Gachagua akienda mahali na mwache kutuma goons kuharibu mkutano yake, huwa hafurahi? Do you know that one? He normally fool the government of the day. So anakuanga happy time yenye nyinyi serikali ya William Samoei Ruto inatuma goons, inafanya nini, kuenda kuharibu mkutano yake. Hiyo yani you normally feel something because number one, anapatanga kitu ya kuongelelea. Number two, he normally fools the government of William Samoei Ruto because akisema kitu watu wa UDA wanamrespond. Si mliona juzi akifanya state address of Ruto at 4. Immediately after finishing his state address, si uliona wa broad-based government wakimjibu leaders akina Junet Mohamed, Murkomen na wengineo. Si mliona wakimjibu? So Gachagua is not a mad person. Gachagua knows what he's doing. He knows what he's doing within the political space. So Gachagua is a man on a mission. And the mission of Rigathi Gachagua is to make Ruto a one-term president. Hakuna kitu kingine. So Gachagua is always a man on a mission whenever he's doing his own things within the political space under the united opposition. Then there is something that you also need to understand. Gachagua is a clever politician. Do you know that Gachagua have been using the opposition leaders to sell his political party and they call DCP? Ametumia hii mambo ya opposition side, this alternative government, kutengeneza chama chake cha DCP. Right now DCP is more popular than Jubilee, is more popular than Wiper, is more popular than PLP party, is more popular than the party of Justin Muturi, JB Muturi. Gachagua is a man on a mission. Gachagua are among the politician people who study political science at the university. So he know all the corridors. And that is the reason why he normally expose things under the government of President William Samoei Ruto. So anytime that Gachagua is speaking, just know that Gachagua is a man on a mission. Anytime that Gachagua is being attacked, just know that Gachagua is a man on a mission. In fact, hao watu wakimpiga, wakimvuruga, wakifanya nini, huwa feel vibaya. No. Hiyo ndio venye anataka. That is how he want. Then lastly, you also need to understand that Gachagua want to be like Raila. Gachagua does not want to be the president of Kenya. He just want to enjoy leadership within the opposition. The way Raila used to enjoy. See, Raila hakuwa kwa serikali over 20 years. Hakuwa kwa serikali, but alikuwanga powerful. So he wants Mount Kenya people to be on his side. Akuwe nayo hapa bumper to bumper. Venye Raila alikuwanga na Wajaluo. Sasa yeye pia anataka kuchukua Mount Kenya region awaweke karibu na yeye. Ili akisema left, left. Akisema right, right. So Gachagua is a man on a mission. Despite the government of William Samoei Ruto trying to limit his movement within the political space under DCP party, within the united opposition leaders in this country of Kenya that are busy preparing themselves to make Ruto a one-term president ahead of 2027 general election. So please don't joke around Rigathi Gachagua. Just imagine the way the area MP threatened him with goons. Yeye alienda Emurua Dikirr constituency, then alienda huko na ndege. He was there with an helicopter. He was there. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment, share the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. So I think that you have understand the reason why Goonism cannot end in this country of Kenya. I think mmeelewa sasa. That is how Murkomen is speaking. The head of the security in Kenya is speaking like that. The CS of Interior. Huh? Those people are just there because of the political interest. 80% of William Samoei Ruto's cabinet are there because of political interest, but they are not there because they qualified to occupy those offices that they are holding. They are just there because of a political interest. And that is the reason why this country cannot run in a good way. Hey, so I hope you have now understand the reason why Goonism cannot stop. So umesikia venye amesema ati goons au magoons ni watu wanasiasa. Yaani watu wawili wameuliwa Homa Bay, more than 46 people were injured, lakini yeye bado anaongea hivyo as a CS of Interior. I don't know. Yani the leadership of William Samoei Ruto is a joking leadership. Tukutane kesho kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.